Mashabiki wamejitokeza kubeza kitu kimoja kinachoitwa msimu uliopita ulikuwa vizuri kuliko msimu huu, kutokana na msimu uliopita kulikuwa kuna mtu anaitwa Fiston Kalala Mayele, na baadhi ya nafasi zilikuwa zinaonekana kupotea zilikuwa za Kalala Mayele. Watu wanasema pale angekuwepo Mayele kingekuwa kitu tayari kishawekwa. Upande wako wewe umeliona hilo nakosa namba 9 pale wa umaliziaji?
Hicho kitu ni kweli, very right. Pale Yanga ukiangalia most of the chances which are created, tusingekuwa na viungo ambao wana creative nzuri, wana uwezo mzuri wa kupeleka mashambulizi mbele, wa ku create chances, tungekuwa let's say sasa hivi yani timu yetu ingekuwa haina magoli mengi, lakini kwa kuwa tuna viungo kama Pacome, Maxi, Azizi, ingawa Azizi kwenye mechi iliyopita hakuwa kwenye ule ubora tunaoutegemea, alikuwa na ubora, he was undermined, yani alikuwa hayuko na ubora ule ule. Watu wanalalamika why Aziz Ki amemaliza dakika 90, lakini mimi nitawajibu kwamba Aziz Ki amemaliza dakika 60 kwa sababu gani? Aziz Ki anaweza kukupa matokeo anytime yaani kwenye mipira iliyokufa, ingawa amepata mipira mingi iliyokufa, lakini hakuna aliyolenga hata on target mmoja. Lakini Aziz Ki anaweza kukupa mpira, anaweza kukupa matokeo kwa muda wowote. Kwa hiyo that's why kocha Gamondi alikuwa na matumaini makubwa kwa Aziz Ki, akasema anyway anytime anaweza akabadilisha nini matokeo. Kwa hiyo akastili akaendelea kumwamini ingawa kuwa na uchezaji mzuri katika siku hiyo. Hata huko nje inatokea Ronaldo anaweza akawa na mchezo mbaya, lakini still akaendelea kuaminiwa kwa sababu ni mchezaji mkubwa, anaweza ka create chance within a short minutes, within a second. That's why Aziz Ki aliendelea kuaminiwa. Kingine, swala la striker kweli bado tuna shake. Clement namuona anakuja, lakini bado still hajatuofa vile vitu ambavyo still sisi tunataka kama as a striker. Za ndani kabisa tunamsajili striker mmoja, yuko kwenye makubaliano, if I'm not mistaken, dirisha dogo anasajiliwa Sankara Maka, anaitwa Sankara kutokea ASEC Mimosas, ana umri wa miaka 24. Kwa hiyo tunamsajili soon as possible. Anatokea pale ASEC Mimosas, anakuja kuungana na Aziz Ki kutokea ASEC Mimosas, anakuja kuungana na Yao Yao kutokea ASEC Mimosas. At least akifika pale atakuwa sha adapt na mazingira, kwa sababu anaweza kukoledi na wenzake aliyotoka nao nyuma. Kwa hiyo haitompa mazingira magumu kama mastreka wengine, kama Hafiz Konkoni alivyokuja, hakuweza kuadapt mazingira kwa sababu hajuani na mtu yoyote. Hakuna mtu wa kumescort fanya hivi fanya hivi. That's why naona amechelewa kuadapt mazingira, but ndio hivyo, striker tutapambana kumtafuta, ndio hivyo tushamtafuta, tushampata, tupo kwenye negotiation nzuri. All I can say, hilo sekta ya ushambuliaji soon inaenda kuwa very sweet.
Swala la sabu ya Zawadi Mauya kwa upande wako wewe ulilionaje pale? Alikuwa anastahili kwa mechi ngumu kama ile au uliona kocha ameona nini pale?
Kocha mimi naona kocha Gamondi aliona kitu pale. Niulize kwa nini mwandishi? Kwa sababu gani Zawadi Mauya kama umeshamfuatilia anaokoa sana mipira, anaweza kufanya defensive nzuri. Ni kiungo ambaye anafanya defensive nzuri, anaokoa sana mipira. Unaweza kadhani lile goli, lakini yeye yuko very sharp kwenye kuokoa mipira. Lakini Mudathir Yahya anafanyaje? Anapeleka sana mashambulizi. Mudathir Yahya ukimweka anakuofa, anakukaba sawa. Anakaba, anapeleka mashambulizi. Sana sana Mudathir utamkuta anaingia kwenye eneo la boxi. Ni tofauti na Mauya. Mauya atakaba, atapoteza mashambulizi, na kama alivyoingia mliona balance, timu ili balance. Niambie wangemweka pale na nili nani Mudathir Yahya angepeleka mashambulizi zaidi, ambapo ingepelekea sisi hata huenda tungepigwa counter attack ikaja kuzalisha goli kwenye eneo letu. That's why alitumia brain kubwa. Watu wanaomlaumu, mimi nashangaa kwa nini wanamlaumu kocha Gamondi. Na kingine watu wanalalamika, unamkuta mwana Yanga shabiki, sijui hawa mashabiki wanatokeaga wapi, na nyie waandishi mnao waoji mnatokeaga wapi, hawajitambui. Mungu wangu ya Rabbi.
Wana uchungu na timu zao.
Sio kwamba ni uchungu, anakuja kulalamika ametuchomesha Bakari Nondo Mwamnyeto. Saves ngapi amefanya? Amefanya saves zaidi ya 5. Alafu unaniambia Kosa moja linakuja kumhukumu Bakari Nondo Mwamnyeto. It happens in football. You can do any mistake, inaweza ikawagharimu timu. Kwa nini umlalamikie? Alikuwa afanye vizuri siku zote, alikuwa anafanya vizuri. Anafanya saves ambazo ni very right. Kosa moja linamfanya eti mtu anaanza kulalamika, ametuchomesha, isingekuwa ni yeye. It was already made kwamba tutafungwa, tutafungwa kweli. Yeah.
Moja ya blame ambazo umezizungumzia hapo Lina Yanga, nataka nihamie upande wa pili wa GB64. GB64 kuna moja ya shabiki ambao nilikuwa na muoji, nadhani sio shabiki mmoja, wawili au watatu, walikuwa wanalalamikia baadhi ya mashabiki wenye mvuto waliochaguliwa na kabineti ya Simba, ambapo wewe ni mmoja wapo. Na hicho ambacho walikuwa wanakilalamikia ni kwamba mashabiki wenye mvuto ni mashabiki gani wenye mvuto? Mashabiki wenye mvuto siku hizi hawaongei fact tulizozizoea. Mashabiki wenye mvuto siku hizi hawana uchungu na timu yao. Mashabiki wenye mvuto maisha yao yote yapo chini ya Simba, kula yao, familia zao, kila kitu, mpaka uwanjani wanaingia bure. Wewe kwa upande wako, kama nimekuona ni mmoja wa mashabiki wenye mvuto waliochaguliwa, hilo nalielezeaje kwa faida ya watazamaji wanaokutazama na wenye hiyo kiu ya kwamba nyie kweli mnalipwa na Simba na maisha yenu yote na familia zenu ni Simba, na ndio maana hamuongei timu ikifanya vibaya, hamuongei ukweli?
Hivi ningekuwa nalipwa na Simba mechi na ASEC ningewatukana wachezaji kwamba wanacheza wamelegea kama wanatoka guest.
Niliona hiyo clip na ndio maana nataka kwa nini
Sikuongea kuhusu wanani, kuhusu viongozi kwamba kama mmeshindwa kujua tatizo la timu mpaka inafikia hali hii, mwachie timu.
ulizungumza
Umeelewa? Yaani I swear to God. Yaani nimeikanyaga ardhi hii, sijawahi kula hela ya Simba hata 100. Umeelewa eh?
Hatuli si hatuli kweli.
Ila tunachozungumza ni uhalisia. Umeelewa? Kwa sababu wewe sasa hivi utasema kwamba uigomee timu, watu wanaambiana wasiende wapi? Uwanjani. Unamsusia nani timu? Wewe ushawahi kumuona baba mwenye nyumba anasusia, yani anatoa hela ya kula hapo anasusia chakula? Yaani wewe utoe hela umpe mkeo, kisa mkeo kakuuzi tu kidogo tayari, au mtoto wako kakuuzi, wewe unasusa kula. Wewe utakuwa baba, utakuwa mwendawazimu. Utawezaje sasa kuikomboa nani timu yako? Sawa? Pasipo wewe kufika uwanjani. Wapi utaenda kupaza sauti pasipokuwa uwanjani? Hivi ukaa kwenye mabanda umiza, timu ishafungwa pale Taifa, viongozi wako Taifa. Si ndio uende sasa ukawatoe pale pale. Wajue, mkawape shinikizo wajue pale pale. Umeelewa? Unapotaka kufanya salvation ya kitu chako, yani lazima uwe front off, ndio unaweza ukafanya salvation. Otherwise tunaona kama kina Mandela. Mandela kakaa jela ule kwa sababu ya salvation ya nchi yake ya South Africa, miaka 30 jela. Robert Mugabe miaka 20 jela. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi ukafanya salvation usipokuwa katika field of what? Field of salvation. Kwa hiyo tunatakiwa twende uwanjani ili tukipata matokeo mabaya tuko mule mule watuone jinsi gani tunavyoumia. Umeelewa? Lakini kuwasusia timu huwezi ukasusa nani, yani timu yako. Wewe ndio mwenye timu. Wale viongozi ni maslahi ya mtu mmoja. Sisi tuko wangapi tuisuse timu? Kuwasusia si ndio vizuri sasa wanabunya. Kwa hiyo tuwepo pale ili tuwatishe sasa. Umeelewa?
kwa swala la kulipwa hilo alipo.
Yaani swala la kulipwa hilo alipo. Kwa mfano kama siku ile tumeitwa tuwahamasishe watu. Na kweli tulihamasisha watu wakaja uwanjani. Watu si waliambiana wasusi.
Yaani hakuna shabiki anayelipwa ndugu yangu.
Unamsusia nani? Umeelewa? Hamna mtu analipwa. Hizi timu zenyewe bado zina njaa. Unalipwa na nani sasa? Hamna mtoto analipwa. Sema Mswahili akishakuona unazungumza hivi kwenye media, anajua wewe unapata hela. Hamna, tu unapata umaarufu tu na vitu vingine. Sana sana unakuta mashabiki wenzio ndio anaweza kukutumia vocha, akakutumia majibi, anaweza kukufanya. Lakini sio uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba wanakupa hela kwa lipi sasa?